Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Ne, wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kwa Berlin, mimi ni Diamond Platnumz, tarehe 29, yani kesho hapo tutakuwa na perform Berlin, Germany, Verti Hall. So tell everybody Diamond Platnumz will be performing live at Verti Hall in Berlin, Germany. Holla.
E bwana, huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao, kama ulivyomuona na umemsikia kitu ambacho amekizungumza hapo. Anasema kwamba tayari kabisa ameshawasili nchini Ujerumani kwa ajili ya show yake ambayo anatarajia kuifanya siku ya kesho ya tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023. Na hii ndio show yake ya kwanza kabisa tangu mwaka umeanza, mwaka huu 2023, kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ameanzia kupiga show yake Ujerumani. Kwa hiyo unaona kabisa mzee wa Zuena, mzee wa Yatapita, anavyokiwasha kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz, show za Marekani, Ujerumani na mataifa mengine, sio Ethiopia, show hizi Diamond Platnumz zimekuwa ni show ambazo yani kwake ni kawaida sana. Yani Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba yeye hawezi kupiga show za kibongo bongo, yani yeye anataka kupambana kimataifa zaidi, na ndio maana unaona kabisa Diamond Platnumz muda mwingi sana anadiri na show za mataifa makubwa huko duniani. Na sasa hivi na mwaka huu Diamond Platnumz ameanzia Ujerumani na mataifa mengine. Na nimeona pale kuna comment ya mama mzazi wa Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz na kupongeza kwa hatua hii ambayo umefikia, kwenda kupiga show Ujerumani sio kazi ndogo, kwa sababu Tanzania wapo wasanii wengi sana ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini wasanii wa kibongo bongo wanaoenda kupiga show Ujerumani bila shaka Harmonize, Diamond Platnumz ndio wasanii ambao muda mwingi sana wanapiga show za Ujerumani, Marekani na mataifa mengine. Na nimeona pale kuna comment ya Baba Levo anasema kwamba kiukweli nakutakia kila laheri mwanamuziki Diamond Platnumz kwenda kupiga show Ujerumani. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Zuchu anasema kwamba kiukweli Mungu akutangulie sana Diamond Platnumz katika show yako ambayo unaenda kuipiga siku ya tarehe 29 Ujerumani. Kwa hiyo mambo yaende sawa sawa kabisa kwa sababu mziki ni mapambano, mziki ni mapambano kweli kweli. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya H Baba. H Baba anasema kwamba kiukweli umeupiga mwingi sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwenda kupiga show Ujerumani. Kwa hii ni hatua kubwa sana ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz amefikia. Tumeona wasanii wengi sana wanakwama kwenda kupiga show Ujerumani kama hivi Diamond Platnumz anaenda Ujerumani. Tungetamani kuona wasanii wengine wa hip hop, wa R&B nao wanaenda Ujerumani kwa ajili ya kupiga show kama hizi ambazo Diamond Platnumz anazipiga. Na Diamond Platnumz alisema kwamba yeye kwa upande wa Africa, East Africa, na ukiangalia Diamond Platnumz alisema kwamba kwa upande wa East Africa amemaliza, yani yeye anasema kwamba atapambania mziki wa kimataifa zaidi, na ndio maana unaona kabisa Diamond Platnumz anaenda kupiga show Ujerumani. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia tunapokuwa tunaona Diamond Platnumz anazidi kupeperusha bendera ya mziki wa Bongo Flava Tanzania kwenye mataifa makubwa kama Ujerumani na mataifa mengine. Na Diamond Platnumz anasema kwamba yeye hajawahi kufeli kwenye jukwaa. Anasema kwamba akipandaga kwenye jukwaa huwa anapenda kuona kwamba shabiki ambaye ameingia ukumbini anaenjoy.
Anaenjoy kuona show ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Na ukiangalia Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye ana wafuasi wengi sana kwenye Instagram, yani ndio mwanamuziki ambaye ana followers wengi sana kutoka Tanzania. Diamond Platnumz ana followers zaidi ya milioni 15. Unaona kabisa ukubwa wa mwanamuziki Diamond Platnumz, na alisema kwamba kibongobongo hakuna mwanamuziki ambaye ana uwezo wa kumfikia kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Anasema kwamba yeye ndiye mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Anasema kwamba hakuna mwanamuziki ambaye ana uwezo wa kumfikia kwenye muziki huu ambao yeye anaufanya. Na unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz mwaka huu ameanza na ngoma ya Zuena, ameanza na ngoma ya Yatapita, akaja Zuena. Unaona hapo kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz mwaka huu ameachia ngoma mbili, yani aliachia ngoma mbili. Diamond Platnumz aliachia ngoma ya Yatapita, akaja kuachia Zuena, na ngoma hizo zote mbili ni ngoma ambazo zimefanya vizuri kweli kweli. Mashabiki walimpongeza Diamond Platnumz kwa kuachia ngoma zake mbili, Zuena na Yatapita. Na ukiangalia Diamond Platnumz anasema kwamba yeye hafanyi mziki wa mashindano. Anasema kwamba yeye hafanyi mziki wa mashindano, yeye anaachia ngoma ngoma tu ngoma, ngoma tu ngoma, wanaoshindana acha washindane. Yeye anasema afanye mziki wa mashindano kama vijana wengine ambao tumezoea kuwaona. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema kwamba yeye anaachia ngoma, uangalie usiangalie utajua mwenyewe, lakini yeye ili mradi ameshaachia ngoma na inazidi kufanya vizuri. Na nimeona mashabiki wengi wamempongeza Diamond Platnumz kwenda kupiga show Ujerumani. Nimeona pale kuna comment ya shabiki huyo wa Diamond Platnumz anasema kwamba anaitwa Jackson akiwa Mwanza. Anasema kwamba kiukweli nimefurahi sana kumuona Diamond Platnumz amewasili Ujerumani salama na kwa ajili ya maandalizi ya show yake ambayo anakwenda kuifanya hapo Ujerumani siku ya tarehe 29. Na nimeona pia kuna comment ya DC wa Instagram Mwijaku anasema kwamba kiukweli Mwambino tunategemea utakiwasha kweli kweli katika show yako ambayo unakwenda kuifanya hapo Ujerumani. Na bila shaka mashabiki wa Diamond Platnumz walioko Ujerumani watarajie kupokea ama kuona show ya mwanamuziki Diamond Platnumz akiimba ngoma zake za Zuena zile, akiimba Yatapita na ngoma nyingine ambazo mdau unazifahamu ngoma za mwanamuziki Diamond Platnumz. Mzee wa Kitorondo huyo anakwenda kukiwasha pale Ujerumani. Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kwenda kupiga show Ujerumani tangu mwaka huu umeanza. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Diamond Platnumz ameanzia Ujerumani mwaka huu 2023. Kwa hiyo huenda tukaona kabisa show nyingi za mwanamuziki Diamond Platnumz katika mataifa mengine ambayo wengi mnayafahamu. Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli anasema kwamba kiukweli atakiwasha kweli kweli Ujerumani. Ni show ambayo imeandaliwa na watu wazito kweli kweli ambao wameandaa show hii na wameamua kumwalika ama kumkaribisha mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya kuona mwanamuziki Diamond Platnumz anakwenda kupiga show ama kutumbui sawa. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya kuona mwanamuziki Diamond Platnumz anakwenda kukiwasha kupiga show Ujerumani kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu 2023? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kwenda kupiga show Ujerumani. Anakwenda kuimba zile ngoma zake pendwa kabisa Zuena, Yatapita na ngoma nyingine. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kwa harakati za mwanamuziki Diamond Platnumz, kijana kutoka Tandale. Mambo ni mazito hayo kwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, na hii ni PTV Tanzania.